Mtazamaji wa Manara TV, nikualike hapa katika moja ya interview na mbele yako ni mtazama ni Haji Manara. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie kuelekea wiki ya mwananchi, Yanga wenyewe wamejipangaje na vipi? Watu wengi wangependa kufahamu, inaweza ikawa surprise Haji akawepo katika tukio hili. Haji, kwanza habari yako?
Safi, vipi salama?
Kwema kabisa.
Namna.
Mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, si haba.
Na kwenda kwenye wiki ya mwananchi siku ya Jumamosi, kwanza hali ikoje? Watazamaji wangependa kufahamu, Yanga wenyewe pia, lakini pia vipi unaweza ukawepo kwenye tukio hili? Karibu.
Kwanza naona kazi inafanyika nzuri ya kupromote hii siku au hii wiki, na activations tofauti tofauti zinaendelea kama mnavyoona kwenye social media. Watu wiki hii wanajikita kwenye kuchangia damu, lakini watafanya na mambo mengine kama ilivyo desturi yetu wananchi kabla ya kilele chake Jumamosi. Naomba tu wanayanga, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa ushawishi wake, ajitahidi apromote hii wiki. Yani tunataka watu wajae uwanjani, nataka 60,000 wawepo pale kwa Mkapa. Ni wiki kubwa kwetu na watu wengi hawajui. Unapofanikiwa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, kuna uhusiano wa moja kwa moja na matokeo ya msimu unaofuata kihamasa, lakini technically pia inawasaidia walimu. Wachezaji wengi kwao hii ni siku kuu, washabiki kwao pia ni holiday. Mkifanya vizuri katika siku ya kwanza, ndio mwanzo wa take off yenu kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwangu mimi ni siku muhimu sana, na ukiniuliza naona tutafanikiwa kama tutaendelea kupush, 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 kupromote. Unajua jambo natakiwa ulirudie, ulirudie, uliimbe, uliimbe. Likishaingia kwenye ubongo wa watu, watu watakuja tu na tutafana, shughuli itafana sana. Swala mimi kutokuja au kuja, sidhani kama nitakuwepo, sababu mimi bado nimefungiwa na kama mnavyofahamu sendi kwenye mechi, kwa hiyo sidhani kama nitakuwepo.
Msimu uliopita ulienda kama MC. Pengine labda watu wangetarajia kwamba ungekuja kama MC kama ambavyo umefanya mwaka jana.
Yes, unajua mimi huwa sipendi kitu kimoja. Mimi sifanyi kazi ili wengine au taasisi iumie yoyote. Baada ya kutokea kama MC, unajua kilichofuata. Yanga wakaandikiwa barua na imekuwa inajirudia rudia. Sasa sipendelei kuona kwamba klabu inaumia kwa ajili yangu. Mimi nilifanya for fun na nilifanya kwa sababu mimi na promote football. Mimi kazi yangu ukiacha usemaji, mimi ni promoter wa football. Football ya nchi hii tumeipromote vya kutosha. Wakati mwingine watu wanatamani kukuona, lakini sasa ukishatokea pale sio tu matatizo kwangu, lakini kwa taasisi ambayo ndio kwangu ndio very important kuliko Haji Manara. Kwa maana hiyo nimeamua mwaka huu kutohudhuria. Taangalia kwenye TV na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama nilivyosema, tamasha litafana sana.
Haji, tangu umeingia Yanga ndio kama hayo ambayo unaeleza ni matatizo tu. Hii inakuumiza kiasi gani? Kwa sababu umerudi kwenye timu yako ambayo unaipenda kama ambavyo unasema, lakini unakutana na hali kama hii ya kufungiwa, unakosana katika matukio makubwa kama tukio la wiki ya mwananchi, inakuumiza kiasi gani?
Mimi najua na kitu kimoja Mungu kidogo amenipa na natofautiana na watu wengi. Mimi always kila tatizo kwangu mimi ni changamoto. Yaani mimi sina tatizo ambalo yani likitokea au likinitokea kwangu ni kitu ambacho Kinanipa shida sana. Yaani mimi nachukua kila ni changamoto tu za maisha, na kuniumiza kama binadamu lazima litakuwa linaniumiza, kwa sababu unajua mimi maisha yangu sio ya kukaa bure. Yaani mimi sijawahi kuishi maisha ya kukaa tu. Mimi maisha yangu ni ya kuchakarika, na hii ni sehemu ya maisha yangu. Lakini maamuzi wanayo wao wakubwa. Mimi siumizwi na kufungiwa. Kama wao wanaona kweli ni sahihi kufungiwa, it's fine. Ninachoumia mimi kikubwa ni matokeo ya kufungiwa kwangu. Yaani nisingeona kwa mfano kuingilia haki yangu kama binadamu sio sawa. Wenzangu mnaona wafungiwa wanakwenda mpirani, lakini mi hata ile tendo tu la kufanya kitu, ndio maana unaona promotion yenyewe naifanya kwenye social media zangu binafsi, sababu nataka nisaidie klabu yangu ijaze, nataka watu waende uwanjani, na mimi nina platform kubwa. Lakini sasa wakufanya hivi, utakuta baada ya siku mbili tatu kufanya jambo hili, barua inakuja, inatolewa press release na nini. Sasa matokeo ya kufungiwa kwangu sitaki kuwataja baadhi ya makampuni, lakini hata kibiashara imeniathiri sana. Mimi ni balozi wa makampuni kadhaa, na kuzuia kufanya kazi zangu za kibalozi, watu wengi hawajui wa Tanzania, ile ndio inaniumiza zaidi. Haihusiani, yani mi kufungiwa kwangu hakuhusiani na ubalozi wa makampuni ambao labda wao wanafanya nayo biashara. Ile hiyo kitu haionyeshi humanity. Yani mi sihusiki. Yani kwa mfano mi nimefungiwa, unaenda kuiambia kampuni A msifanye kazi na, kwa sababu ama sivyo tutakuwa tufanye kazi na nyinyi. Ile sio mpira. It's not fair. It's not fair at all. Kwa hiyo kinachoniumiza sio wao adhabu walionipa, matokeo ya kufungiwa kwangu. Yani kama mtu namuingilia maisha yake binafsi anayopata riski, na sikupewa balozi mimi na mtu kwamba kuna kikundi kikasema nimepewa kwa sababu ya platform nilizonazo. Nimefanya kazi ya mpira kwa muda mrefu, nimeutangaza mpira hasa. Unaweza ukabisha bisha ukikaa pembeni peke yako ukajibishia, lakini mpira wa Tanzania kwa miaka hii nimeufanyia promotion ya kutosha. Sio tu mpira kwa maana club za Simba na Yanga, timu ya taifa. Wakati mwingine, sio wakati mwingine, mara zote kwa gharama zangu ambazo zinatokana na kazi zangu za balozi. Nasafiri na timu ya taifa kwa gharama zangu. Sijawahi kulipia tiketi mimi. Sijawahi. Mimi nakata tiketi, nawaambia agency nataka kwenda Tunisia, nataka kwenda Libya, nataka kwenda Kenya kwa gharama zangu. Na waita mastaa, hawa ma celebrity hawa Tanzania asilimia kubwa walikuwa wameuasi mpira wengine, lakini nikawajumlisha kwa pamoja, nikaunda group moja zuri, nikawa nawaalika majumbani kwangu kwa ajili ya timu ya taifa tu. Kuna wakati, jamani, naombeni support, naombeni support, tunatakiwa hii mechi kama Watanzania tushikamane. Nimefanya hivyo mechi kadhaa na tumevunja records za mapato. Kuna mechi ile na Uganda tulizidiwa, uwanja ulibidi ufungwe, watu wamekaa mpaka kwenye ngazi. Kazi waliifanya wale wanaume na wanawake, dada zangu wote, wakina Jokate, Wema, Hamisa, wote wote, kina Alikiba, kina nani Jux, wote walishiriki kupromote mechi ile na Uganda. Hawajui ile jambo limetokea wapi. Nadhani walipromote, niliorganize mipango, nikatengeneza mkakati, tukajaa pale Pomoni. Hasa leo mtu huyo huyo mnaona amekosea, mnamfungia, basi mwachieni haki zake nyingine ambazo wengine mnawapa. Mimi sijaua.
Pengine ni wivu bosi.
Sio, hapana. Unajua sitaki kuwasemea Wao wangelijibu wao ndo sawa, lakini kuingilia maisha yangu katika biashara zangu ni dhulma. Sistahili kudhulumiwa.
Wivu.
Sitaki kusema wivu, lakini sistahili, na watu wako kimya na mimi nimekaa kimya. Ndio kwanza nimelisema leo. Watu wako kimya, mimi nimekaa kimya. Na wote wanajua.
Na hata adhabu ikimalizika pia utaendelea kukaa kimya.
Siwezi, kwa sababu unasemaje jambo ambalo mtu unaona kabisa ni dhulma. Mimi nafanya biashara, let's say na kampuni inayouza machungwa, na nyinyi kwa upande mwingine mnafanya biashara na hiyo kampuni. Kabla ya kufungiwa kwangu nilikuwa nafanya, na nyinyi mnafanya kabla ya kunifungia. Si niacheni niendelee. Najua napoteza bei gani kwa mwaka. Kisema watu wanaweza wakaona kama natania, sitaki kuisema.
Sawa sawa.
Mimi siumii kufungiwa kwa sababu najua iko siku tu, kama nikiwa hai na majaliwa nitarudi kwenye mpira. Iko siku, kama si leo, kesho, mwakani 2026, kama nikiwa hai. Mi football is my blood. Mi sio msemaji, yani naizungumza football nisiyojua, najua, yani mimi naijua football ya nchi hii unavyoizungumza we, yani mimi naijua. Mimi naweza nikatoa hata lecture kuhusu football ya nchi hii kabisa, tena kwenye higher learning institutions, kwa sababu naijua, ni blood. Sizungumzi kitu nisichokijua brother. Yani nikizungumza football naizungumza kitu ambacho yani ni kama umsikie fundi bomba au fundi uwashi au fundi seremala anapoizungumzia kitu anachokifanyia kazi. Mimi football naifanyia kazi karibu uhai wangu wote, kwa hiyo nakijua kitu hiki. Sasa sitaki nipate sympathy, lakini nataka baadhi ya haki zangu kama Mtanzania, kama binadamu nipate. Hii habari ya kwamba wengine wanasema tafuta, sihitaji sympathy mimi kwa sababu simwombi mtu, wala sio kwa maisha yangu yamestuck, pamoja kwamba of course nimepoteza baadhi ya vitu kama nilivyosema, lakini maisha yangu yanaendelea tu vizuri tu. Bado naendelea kusomesha watoto, bado naishi nyumba nzuri, bado nakula vizuri, alhamdulillah, bado biashara zangu zinakwenda nyingine, na bado naendelea kulima. Lakini kwa nini unizuie kunipa haki zangu? Haki zangu hazihusiani na kufungiwa kwangu. Hata mfungwa wa gerezani ana haki zake, sio huku uraiani. Yule wa gerezani kuna haki, ukimnyima ni dhulma. Unawezaje kwenda kufuata makampuni ya mnaofanya biashara, mkifanya na huyu, si tuta terminate na nyinyi? Nchi iko kimya, na nikizungumza nchi nadhani yani watu wako kimya, sio kwamba hawajui, wote wanajua. Wote. Bahati mbaya sana, Young Africans ina viongozi wana upeo mkubwa sana na wana ambitions. Na unajua football ya Tanzania kuna wakati ili mambo yaende inabidi u compromise hata kama jambo ulitaki. Kama viongozi wa club wana malengo, wakiamua kusuguana katika hili jambo, kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaja kuharibikia. Kwa hiyo wameamua kucompromise kigentleman kabisa. Ndio maana utakuta unaweza ukalaumu, mbona Yanga wasemi, wanasema, lakini kwa nini mfight? Kwa hiyo nakwenda taratibu. Sasa swala la kwamba niende kwenye wiki ya mwananchi, hapana, nitaiumiza taasisi na nitaumiza football. Sio tu taasisi na football. Kama nilivyosema, mimi football ni blood, sitaki iumie.
Sawa sawa.
Mimi nataka football siku moja ije kunizika. Sasa sitaki niiumize. Kwa mimi sioni kwamba naumia na kufungiwa kwangu, naumia na matokeo baada ya mimi kufungiwa. Hayo kama binadamu yananiumiza. Sisemi eti hii hata hilo liniumize, hapana, hapana, hapana. Naniumiza kwa sababu mimi ni binadamu na haki zangu.
Okay, unanizuia mimi kuna mpirani. Kuna siku nilitaka kuna mpirani. Of course sikutaka ile. Viongozi wa bwana, mbona wenzio naenda waliofungiwa? Kuna msemaji kafungiwa wa Azam, anasafiri mpaka na timu, anakwenda, anakaa. Kuna mwandishi mwenzio anakwenda mpaka safari, anakwenda uwanjani. Wewe mbona uendi? Twende bwana. Basi nikasema leo nitakuja uwanjani. Unajua what has happened? Kila gari ya kiongozi wa Yanga ilikuwa inasachiwa mpaka kwenye mabuti, kwamba ati mimi nikakae kwenye buti. Ya nini shehe? Kwenye mabuti yani utajua ilikuwa mechi kubwa, sio na Azam sio na nani.
Wanasema polisi kwamba utakuwa uwanjani.
Nikasema leo mabuti ya magari yanafunguliwa, maafisa wa Yanga wote wakiingia wanaangaliwa magari wanafunguliwa.
Eh?
Kama Haji, waambie Haji hayumo bwana, Haji yuko nyumbani kwake, hata msihangaike. Sasa vipi hao wenzangu waende? Mimi siruhusiwi. Sasa ingekuwa wote mnatuzuia, hiyo ndio haki manake. Manake sheria lazima ifuate haki. Lakini huyu asende, huyu asifanye jambo hili, hawa wengine sasa hiyo is very unfair. Very unfair kwa football, sio kwangu. Mimi na lose nini nadhani? Kwani siangalii mpira? Mimi kuna wachezaji sijawahi kuona live wakicheza wa Young Africans. Lakini nawajua, nawaona, wanawaona kwa sababu tunaangalia TV, Azam wanatuonyesha. Wanatuonyesha kwamba huyu fulani. Mimi sijawahi kumshuhudia Aziz Ki akicheza. Unaweza kuamini? Yes, live. Sijawahi. Siku ile nilomtambulisha niliondoka.
Ndio.
Baada ya pale sikuwahi kwenda mechi yote huo. Kwa hiyo sijawahi kumuona live akicheza mchezaji ambaye anacheza katika timu yangu. Lakini sinavumilia. Nadhani inakera, kwa unavumilia. Wala kupa adhabu, wanataka utumikie adhabu. Wanataka utumikie na kutumikia ndio huku. Lakini kuninyima au kuingilia baadhi ya haki zangu kama binadamu ambazo hazihusiani na football yenu ni dhulma, na dhulma ina malipo. Unaweza ukaona sasa hivi uko sahihi, lakini kuna siku itakulipa. Ukimdhulumu mtu nafsi yake itakulipa. Yaani lazima nifungie, si ushanifungia, it's fine. Vipi kwenye hii biashara zangu hazihusiani hata tone. Mimi ni balozi wa makampuni kadhaa, wengi wakinisikia wataelewa kwamba nazungumzia makampuni. Siwezi kupromote bidhaa zao.
Ndio.
Wale waungwana, bahati nzuri mnakaa kiungwana lakini sio kama ambavyo ingekuwa katika na mimi kupewa hela ya bure siwezi. Yaani mimi kulipwa kwa kitu ambacho sijafanya kazi, nafsi inanikataa.
Ndio.
Nataka nile jasho langu. Sasa unaenda kuzuia, hii is very very haihusiani. Nasema kabisa haihusiani hata kidogo na mpira, na hii ni jambo ovu ambalo limenitokea kwenye football na watu ambao always tumefanya kazi vizuri. Maana mimi usisahau, mimi kabla ya kufungiwa kwangu nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa.
Ndio.
Achana na usemaji Simba na baadaye Yanga. Mwenyekiti wa kamati ya hamasa, na tumehamasisha kweli kweli mpira.
Ndio.
Tumehamasisha sana timu ya taifa. Basi kuna dhambi inaweza mtu kawa amefanya yako mema yake. Sasa hayo mema msiyachukue yote, lakini mpeni haki zake. Msiyachukue yale mema, mpeni haki, mwacheni haki zake. Wanataka watu wangu wasile, watu wangu wasome. Yaani ngoja, yaani shida ni nini? Kwa sababu mimi ukinizuia biashara zangu, kwa sababu mimi ni influencer, mimi ni nafanya, maana unawaambia kina Hamida wasisome, nimtoe kule Uturuki aje kukaa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Niwaambie kina Hassan, kina Fatma wasisome.
Ndio.
Wanaofanya hivyo wote wana watoto. Haina, yani inahusiana nini? Napoteza mamilioni ya pesa. Sio tu kuniumiza Yanga inamkosa Haji Manara katika huduma zake, lakini mimi kinachoniuma unanipotezea mamilioni ya pesa. Achana kunizuia kwenda uwanjani. Hii haihusiani. Yako makampuni very strong, wengine wamesema hapana, no, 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 no. Haihusiani. Yako makampuni yanasema hatuwezi. Hatuwezi kwa sababu mtu hajatukosea. Nyinyi mmekosea naye katika mpira, sisi ni balozi wetu. Mengine amesema no way, no way.
Haiwezekani.
Lakini yako mengine Kutokana na policy yake, kutokana na utaratibu, anasema bwana basi Haji tu compromise, fanye hiki. Lakini yako makampuni anasema no way, no way. Hata Ghalib yes, sema no way, no way.
Sawa, umezungumza kwa uchungu sana. Kuna lingine hili, ndani ya misimu miwili Young Africans imefanya vizuri sana, mmechukua makombe lakini pia na usajili bora. Msimu huu mnafanya vizuri, lakini pia watani nao unaona wamekuja vizuri sana. Haji, unazungumziaje usajili ambao umefanywa na klabu yako ya Young Africans, lakini pia Simba Sports Club wanaonyesha kama kutaka kutishia hivi?
Unajua hizi sajili asilimia kubwa ni mambo ya kiufundi, lakini nyingine ni siasa. Ushapigwa unaona lazima utoke vipi, siasa. Sisi tunafurahia kuona kwamba timu zote zinasajili vizuri kwa mujibu wa maelezo yao, lakini mwisho wa siku nataka tuone mwezi wa 5 au wa 6 nani anakuwa champion, nani amefaa vizuri. Tofauti ya usajili wa Simba na Yanga safarini ufuatao. Yanga wanaziba nafasi, wao bingwa, wamefika mpaka fainali ya CAF, wamechukua FA. Kuna baadhi ya wachezaji wamedrop, kuna wengine wamewauza. Wanachofanya ni kuziba nafasi. Simba kwa kukosa kila kikombe msimu uliokwisha, wanajaribu kuchukua wachezaji wengi kadri itakavyowezekana ili kuweza kutengeneza kikosi. Wore yangu kusajili wachezaji kuanzia 7 8 wapya, bado pia una benchi zima la ufundi jipya. Itachukua muda, sio rahisi. Inawezekana wachezaji bora, wala sisemi kwamba sio bora, lakini sio rahisi kutengeneza combination kwa haraka. Unaweza mkawa na kocha mpya, lakini wachezaji angalau mnachukua 4 5 wa zamani wapya. Kwa hiyo ile timu bado ipo. Kwa hiyo kocha anafanya, lakini kama unasajili wachezaji wengi wapya kidogo ni mtihani. Halafu unajua mnaweza mkawa mnafanya jambo zuri sana ambalo washabiki wanapaswa wajue, lakini tofauti ni moja. Sisemi kwamba msemaji wao labda, lakini ningetamani, simpangii mtu, kila mtu na staili yake. Ningetamani when it comes katika seriousness, acha uchale. Yaani mimi naweza nikawa na mzungumza mchezaji hapa kama Fiston, au namzungumzia mchezaji kama Sure Boy, namtambulisha au namintroduce. Ni jambo kubwa ujue. Yaani unapotangaza mchezaji ni jambo kubwa mpya, au extend mkataba na mchezaji. Wache, sio kila kitu ni uchale uchale. Yaani uchale uchale, yani unashusha haiba kubwa ulionayo. Na hushushi haiba yako wewe tu, haiba ya taasisi. Yaani mimi kwa mfano mimi naweza sana kufanya huo uchale, lakini kwenye jambo gani? Kuna jambo very serious, yani mpaka unapolia announce sura yako na body language yako ionyeshe nazungumza kitu very serious. Na kuna jambo unafanya uchale mwanzo mwisho, lakini huwezi kuzungumzia jambo la usajili, jambo la wiki ya mwananchi, jambo si la, yani yale mambo ambayo yanabeba maudhui makubwa natakiwa uchale. Lakini wewe sasa hata unapozungumzia habari ya Maka kwamba watu wakahiji, shehe jamani kuna moto, jamani watu wafunge, unafanya na uchale. Wewe shehe utakuwa sio shehe.
Kwa hiyo kuna vitu shekhe unaweza ukazungumza katika lugha za kichalechale na kuna vitu body language ulichokitoa kifanane na uzito wa lile jambo, ndio kuaminika. Unajua washabiki wetu wakati mwingine unaweza ukamzungumza jambo la maana, lakini approach yako likachukuliwa very simple. Yaani lazima ujue hii tone. Kuzungumza ujue ni art, eh? Kuna art. Umeona hapa nilikuwa nazungumzia issue ya haki fulani. Siwezi katika jambo la ku complain kuhusu haki zangu afu nafanya uchale au unachekacheka, unacheka nini?
Huyo mwenye uchale ni nani sasa pengine?
Nimezungumzia, umezungumzia hapa usajili wa wachezaji wa Simba. Nimezungumza wana mpaka sasa hivi tunavyowaona wana wachezaji wazuri, ina depend na combination ya mwalimu. Issue ni kwamba kunafanyika uchale mwingi wakati wa yani unajua tunahama kutoka katika kuambia watu hiki na hiki na hiki.
Kwenye kuwatambulisha.
Kwanza wasemaji wote kuanzia wa Azam, namuona mmoja yuko ile timu ya Dodoma Jiji, nzuri. Sasa hivi nimeona mpaka Zanzibar kwenye clubs nyingine wazuri vijana, Yanga, Simba, timu zote wanawasema. Of course Kifaru, wote wanafanya kazi nzuri.
Tobias. Ndio.
Na changamoto wakati mwingine inakuja baadhi ya washabiki, baadhi sio wote, wanataka kufananisha. Hiyo ni dhambi. Unaelewa? Hiyo ni dhambi. Haji yani ana eneo lake, anaweza akawa mzuri, mwingine ana eneo lake akawa mzuri, lakini hawa wote wanafanya kazi nzuri. Hayo mimi tunawasa mdogo wangu Ahmed anafaa vizuri sana msemaji wa Simba. Yaani huwezi kumponda, anafanya vizuri. Kidogo tu kuna vitu serious kama nilivyosema, awe serious, kuna vitu vya uchale afanye uchale. Yaani huo ndo wasia wangu. Bado he did good job, he doing good job. Anafanya kazi ya hamasa na ongea vizuri, ana matamshi mazuri, anaeleweka. Ni ile kutojua uchale unakwenda wapi na seriousness inakwenda wapi. Basi. Na kwa sababu inawezekana akawa hajanielewa, lakini kama atakaa kwa fikra zake akaangalia content zake atajua brother alikuwa ananishauri kitu gani na kwa nia njema. Ni kijana kwanza mstaarabu, kutana nasalimiana vizuri, naongea kwa bashasha, hana shida yoyote. Ni ile tu upinzani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini anafanya kazi fantastic ambayo inaiongezea thamani klabu yake. Ali Kamwe anafanya kazi fantastic, inaiongezea thamani klabu yake. Hashim Ibwe na Zakazaka wanafanya kazi fantastic, inaiongezea thamani club zao. Na kwa mfano kijana kama Hashim alipoteuliwa akanipigia simu, brother, bwana mimi nimepata nafasi naenda kuwa acting media officer wa Azam. Mwenzangu pale amesimamishwa, unanishauri nini? Nikamwambia 1 2 3, zingatia hivi, usiongee bila kujua unaenda kuongelea nini. Naona kama hivi nimewauliza nataka tuongelee nini, lakini mimi niko tofauti.
Ni kweli.
Wakati mwingine nilikuwa labda naonekana kama mtata au naonekana kama mtata. Mimi huwezi kujileta mic unaniletea tu hivi. Ah, shekhe, hiyo haiwezekani. Bwana Haji Manara, mimi nishavuka level hiyo.